Mambo mazuri, namshukuru Mungu kabisa kama unavyoniona.
Uko fresh? Kamba nne.
Jambo jema, jambo zuri, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza wachezaji wetu, jasho na damu wamepambana. Tumechukua point 3 na magoli 4, tuna point 6 karibu na magoli 7. Hii ni jambo ambalo kila mwana Simba anafurahia na kila mwana Simba anatoa nafasi kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha vijana wanakuwa na afya njema wanaenda kupambania klabu.
Kikosi chako umekionaje tofauti na mechi ya kwanza dhidi ya Tabora na hii ya leo ya Fountain Gate?
Mimi huwa siku zote naamini kikosi changu kwa ubora wake, naamini kwamba itafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kila siku ambapo unapokuja kuangalia katika mechi, naamini kwamba vijana wakiamua kupambana kutoa jasho na damu, mwisho wa siku lazima tupate matokeo mazuri. Mimi nafikiri kila Mtanzania ameona ukweli umedhihirika, tumesajili wachezaji wa namna gani. Dhamira na nia ya Simba kubwa niweze kuweza kurudisha matumaini na ufalme wa Simba ambao ulifanyaje uliopotea kwa muda mrefu. Jambo zuri, mechi mbili katika uwanja wa nyumbani, point 6 ni jambo ambalo linafurahisha.
Steven Mukwala walikuwa wanambeza sana, lakini leo hatimaye kafunga.
Kwa siku zote tunasema wakati utaongea, muda utazungumza, siku zitaongea. Mchezaji yote kwa ndani ya kikosi cha Simba hakuwa kwenye bahati mbaya. Wamemfanyia analysis nzuri viongozi wa Simba. Ukimwona mchezaji yuko Simba, basi amini kwamba ana uwezo mkubwa. Tunaamini kwamba Mukwala ni striker nzuri. Leo mechi ya pili assist moja goli moja ni jambo jema. Nafikiri mechi iliyopita kwenye goli 3 ameassist. Leo kwenye mechi ya goli 4 amekwenda amefunga. Hii inaonekana kwamba siku hadi siku anakwenda kwa prove wrong wale watu ambao walikuwa wanabeza uwezo wao.
Tatizo la Simba lilikuwa kwenye kufunga. Tunaona Steven Mukwala leo kafunga, lakini pia Valentino Mashaka pia naye kafunga. Nafasi ya Leonel Ateba bado hajaanza kucheza. Ipo kweli?
Siwezi kukatalia mwandishi mtazamo wako, lakini Simba hakuna tatizo la kufunga. Mechi mbili goli 7 brother. Mechi ya ligi ya NBC ni mechi ya pili goli 7. Unasemaje Simba kulikuwa na matatizo ya kufanyaje? Ya kufunga. Mechi ya kwanza tumeshinda goli 3, mechi ya pili tumeshinda goli 4. Wapi unapata ujasiri wa kusema mwandishi kwamba labda mechi za Simba shida ilikuwa kufunga magoli? Sio shida kufunga magoli. Shida baadhi ya waandishi propaganda ambazo mnazotengeneza Simba watu wanakwenda kwa proof na wanaona kwamba ni timu ambayo ndogo. Lakini tunaamini Simba ni klabu kubwa, mashabiki tuendelea kuipa support na naamini wana Simba wasio na wasiwasi, ufalme wa Simba mwaka huu na taji la NBC linarejea katika mitaa ya Msimbazi.
Alipotua Jean Charles Ahoua, mlisema ni mrithi wa mikoba ya Clatous Chota Chama. Lakini Chama amekwenda, moto tunazidi kuona. Vipi huku kwa Jean Charles Ahoua?
Sisi mashabiki tuliamua hilo, tuliona mbadala wa Chama ni Ahoua, lakini mwalimu akasema jezi namba 17 akaipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Fernandez Debora. Unapokuja kwenye pichi kumwangalia yule mwanaume anafanya vitu vyake, unaburudika, una enjoy. Lakini hatukuwa kumsajili mchezaji kwa sababu mchezaji fulani amefanyaje, ameondoka. Tumesajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuleta mafanikio Simba na kuja kuisaidia Simba. Big up sana uongozi wa Simba, wameleta wachezaji wenye quality, tunaamini inshallah kwa Mwenyezi Mungu. Mashabiki tukaendelea kuwapa support wachezaji wetu, tukiendelea kuachana na propaganda hizi ambazo vizuruda vimevitengeneza, na imani mwaka huu inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa wa NBC.
Kisugu, jana Chama kahusika kwenye magoli 5, assist 4 na goli 1. Wewe kwako haikuumi?
Bora zaidi naamini tungezungumzia mechi ya pili, Simba anakwenda kushinda goli 4 dhidi ya Singida Fountain Gate. Tukianza kuwazungumzia marehemu hapa tutapoteza muda. Hakuna timu ambayo ukiona marehemu ambayo haina hata kwao kuzungumzia ni kupata dhambi mbele ya Mungu. Tuzungumzie Singida Fountain Gate walikuwa 11, tuzungumzie Simba Sports walikuwa 11, tuwazungumzie Simba walikuwa nyumbani, Fountain Gate ilikuwa wapi? Ugenini. Unakwenda kuzungumzia timu kujionea ndengeleko, anasema dibia dizia.
Mwanzo mzuri kwa
Kisugu kuwaita marehemu unawakosea, unawavunjia heshima
mwanzo.
Nimezungumza kwa sababu ni hali halisi. Leo kama timu inakosa uwanja wa kuchezea nyumbani kwake ni sawa sawa na marehemu.
Na Simba nayo haina uwanja wa kuchezea nyumbani kwake.
Ndio maana tuko KMC, katika uwanja wa KMC ni uwanja wa Jamhuri ya Muungano nani?
Kwa hiyo nyinyi ni marehemu.
Wa Tanzania. Wana Simba wamezaliwa ndani ya Tanzania chini ya mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unapozungumzia KMC ni uwanja wa manispaa, unapozungumzia manispaa ni moja ya taasisi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Unapokwenda kuzungumzia unakwenda kumzungumzia Kisugu pia uwanja wake KMC.
Kisugu, ukiona vitu ambavyo amefanya Clatous Chota Chama, nasikia wana Simba wengine moyo unawauma.
Kwa bahati mbaya sikuwa na muda kuangalia hiyo mechi. Kwa hiyo kuzungumzia mechi ambayo sikuitizama nitakuwa nakosea.
Uliona Instagram? Uliona Instagram?
Nasema sikuwa na muda kuangalia hiyo mechi.
Watu wanakujasikia na jirani akakusemesha asubuhi kwamba mwamba Lusaka.
Hapana. Taarifa nilizokuwa nazo Mechi niliyoangalia Azam dhidi ya APR, Azam wametolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tunawapa pole sana, tumeumia sana kwa sababu Tanzania zetu, lakini tunawakumbusha siku zote hii ni klabu bingwa barani
Afrika. Mko mnatamani mngeenda nyinyi badala ya Azam na
Huwezi kwenda kule kwa kutamani, unakwenda kwenda kule kwa sababu ya nafasi.
Uwezo ulikuwa mdogo.
Simba hatukupata nafasi ya kwenda kuwakilisha, wamekwenda kuwakilisha Azamu, tuliwaombea dua, lakini sisi tuliwapenda, matokeo yamewapenda zaidi.
Kwa mpinzani kama APR ingekuwa ni Simba Sports Club, ungeiona hatua inayofuata?
Unakwenda kuizungumzia Simba, izungumzie ni heshima. Unazungumzia klabu ya saba kwa bora kwenye bara la Afrika. APR unakwenda kuifanyaje? Kuitafuta. Uzito wa APR izungumzia Azam Football Club. Kama utakumbuka siku ambayo Simba amecheza katika Simba Day, tulicheza na APR, matokeo ya Tanzania walifanyaje? Waliyaona. Baadhi yao, yule mtu mfupi ambao ndo mwanadamu duniani ameumbwa, haongezeki umri, hapunguzi nini umri, anaitwa Hashimu nani?
Hashimu Ibwe.
Kamsalimie.
Kisugu.
Bwana Kisugu, sawa.
Safi sana blaza.
Mechi yenu ya shirikisho na kama watu wanaona inaonekana mwendo mnaweza mkaumaliza mapema kutokana na mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye.
Simba baba lao.
Watu wengi ratiba.
Ubora wa Simba kila mmoja anaujua.
Amina.
Ubora wa Simba uzungumzia Afrika Mashariki. Ubora wa Simba unakwenda kuzungumzia bara zima la nini? La Afrika.
Ongeza sauti kidogo.
Unapokwenda kuizungumzia Simba ni klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye nchi 54 zaidi ya vilabu 810. Simba namba 7 kwa ubora. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumdharau yoyote tunapokutana naye katika mashindano. Tukiamini sheria 17 yeye nazo zinamuhusu. Anapoingia kwenye pichi tutapambana naye. Na niwaambie wana Simba, tumemaliza mechi ya NBC. Tumemaliza mechi dhidi ya nani? Singida Fountain Gate. Kinachotakiwa focus yetu, mentality yetu, kuangalia nani anakuja mbele.
Simba baba lao.
Atakayekuja tunakwenda kutoa support na tutahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Tunapiga baba. Amina.
Bingwa.
Asante sana, niwashukuru.